Yanatosha.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba amesema serikali ya Tanzania ipo katika mchakato wa kurekebisha sheria ya matumizi ya namba za magari Zanzibar ili kuwawezesha wananchi wa Zanzibar kuendesha magari yao upande wa Tanzania bara.
Akitoa taarifa mbele ya wajumbe wa baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi Kisiwandui mjini Unguja wakati walipofanya ziara fupi iliyojumuisha madiwani wa wilaya ya Iramba ili kuweza kujionea shughuli mbalimbali za kichama zinavyofanywa kisiwani Unguja. Taarifa kamili anayo mwandishi wetu Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Zaidi ya madiwani 27 kutoka wilaya ya Iramba mkoani Singida wakiongozwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Waziri Mwigulu Nchemba. Lengo na madhumuni ya ziara hii ni kutaka kuona na kukagua shughuli mbalimbali za kichama na kiserikali zinazofanywa hapa katika kisiwa hiki cha Zanzibar. Ziara hii ilianzia hapa katika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi ambapo madiwani hawa walipata fursa ya kukutana na baraza la wazee la CCM ambapo Waziri Nchemba hakusita kuelezea mipango kadhaa ya kiserikali. Miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyagusia kama kero ya muungano ni suala zima la kurekebisha sheria za kutoa uhuru kamili kwa magari ya Zanzibar yenye namba za Zanzibar yatumike kwa uhuru Tanzania bara ili kuweza kupunguza malalamiko kwa wananchi wa Zanzibar.
Ni pale inapotokea mtu akiwa na gari yake kutoka bara akija huku anatembea kama nchini kwake, lakini mtu akiwa na gari yake kutoka Zanzibar akienda bara anakuwa mgeni, licha ya kwamba mtu akitoka Burundi au Kenya au Rwanda anatembea kama kwake. Sasa yule aliye nchini kwake anapata vikwazo, aliyetoka nje ya nchi anadunda, anatembea. Hayo ni mambo ambayo viongozi wetu wakuu walishaelekeza na sisi wasaidizi wao tutahakikisha tunarekebisha. Kwa hiyo kwa niaba hii ya wazee wetu hapa niwaambie Wazanzibari kwamba viongozi wetu walishaelekeza hilo na sisi wasaidizi wao tutatembea kwenye maneno hayo. Mtu akitoka Zanzibar na gari yake akienda Morogoro ajione yuko nchini kwake.
Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar Mgeni Hassan Juma amesema kuwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni tunu ambayo inahitajika kulindwa na kuenziwa. Amesema kuwa historia ya watu inaonyesha kuwa asilimia 70 mpaka 80 ya wakazi wa Zanzibar wana asili kabisa ya bara, jambo ambalo lazima Watanzania wote wafahamu kuwa muungano huu ni wa kindugu ambao unahitaji mashirikiano ya ukaribu.
Niwaombe sana muwe mabalozi wetu. Muwe mabalozi wetu mtakapokwenda huko, muambie jamani, haya ambayo tunayasikia mengine yanazungumzwa sio ya kweli. Haya ni propaganda za kisiasa, na hizi propaganda za kisiasa hatuwezi kuzizuia kwa sababu na wenzetu wana midomo.
Madiwani hao waliweza kutembelea Baraza la Wawakilishi Zanzibar, hali kadhalika na kutembelea ofisi ya Baraza la Manispaa Magharibi B Unguja. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.